Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo kawaida, lakini shukurani nyingi na za dhati ziende kwa wale ambao wanafuatilia darasa zetu. Jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi fi duniani na akhera. Lakini pia kwa wale ambao wamesubscribe niseme pia jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, na wale ambao bado hawajasubscribe tuendelee kuweza kusubscribe ili tuweze kuwamiminia darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu katika iman, jaa fi Tirmidhi anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ausa ibnatahu Fatima, alimuhusia binti yake Fatima kipenzi, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, antaqulaha fi sabahi wal masa. Kuna dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimuhusia mwanaye Fatima awe anaisema asubuhi na jioni, kwa haja yoyote ile, fi ayi hajatin, kwa haja yoyote ile, kwa magumu yoyote ile, iwe kwa fakrin, iwe kwa hamun, iwe kwa ghamu, kwa matatizo yoyote yale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Fatima awe anaisoma dua hiyo. Nasi hatuna budi ndugu yangu katika imani kuijua dua hii na sisi tuweze kuifanyia kazi, kwa sababu hii ni dua ambayo alimuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanaye Fatima. Dua yenyewe ni hii hapa inayosema, alimwambia Mtume Fatima awe anasema kila inapofika asubuhi aseme maneno haya na jioni, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Nairudia tena, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Hii ndiyo dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuelekeza mwanaye Fatima awe anaisema asubuhi na jioni kwa matatizo yoyote yale. Ndugu yangu katika imani, wewe ulokuwa na shida yoyote, wewe ambaye unataka kuoa, wewe ambaye unataka kusafiri, wewe ambaye unataka kufanya jambo lako fulani, wewe ambaye mambo yamekuwa magumu, basi hii itumie dua hii ndugu yangu katika imani, mambo yako yatafunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila asubuhi iseme hii mara 21 biidhnillahi tabaraka wa taala. Itaje dua hii mara 21, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni wala takilni ila nafsi aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfat ain. Iseme mara 21 na huku unatilia nia jambo lako lile unalolikusudia biidhnillahi tabaraka wa taala, utakwenda kufanikiwa ndugu yangu katika imani. Kuwa na imani tu na yaqini na ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia haja zako. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.